Nimefurahia jambo moja ambalo lilikuwa linanipa wasiwasi. Kuna wanenaji wamenena hapa na nilikuwa sisikii Kibukusu. Nilikuwa nafuatilia tu, naona vile watu wanafurahia nini nini, lakini ile nilikuwa nashika ni kwamba wote wamesema wako na Edwin Sifuna. Hiyo ndio nimesikia kwa Kibukusu. Hivyo nimesikia sawa ama nimesikia vibaya? Wangapi wanasema nimesikia sawa sawa? Sasa mimi natoka Wundanyi. Wundanyi ni Taita Taveta. Ni mbunge, nimechaguliwa pale tamu yangu ya pili. Na kwa majaliwa ya Mungu nitakuwa gavana mwaka ujao. Lakini hilo silo ambalo ninajivunia. Kile ninachojivunia ni kwa sababu kuna wabunge wachache hapa kwenu mkiongozwa na Majimbo hapa na Jack ambao wamejua Kenya inaenda vibaya. Tuko wabunge wachache sana. Juzi mliona kwa finance bill kuna wengi walitoroka. Mliona walitoroka? Kuna wenu hapo walitoroka. Na bado kuna wale wachache walisimama na no katika ile bunge la kitaifa. Wabunge 40 peke yake. Wale ambao wanajua nchi inaharibika. Na hichi kilio cha nchi ya Kenya, nataka munisikize kwa makini. Kuna mtu kwa Biblia anaitwa Gideoni, aliitwa na Mungu wakati watu walilia. Kenya tumelia ya kutosha. Wachungaji, Gideoni wa Kenya hii si mwingine, ni huyu bwana anaitwa Edwin Sifuna. Akomboe hii Kenya, Kenya isonge mbele. Mimi nina imani hiyo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma na Western, tafadhali msifanye mchezo. Huyu kijana tunampenda sana. Kule pwani mliona Mombasa wakati tulienda Linda Mwananchi. Huyu bwana tunampenda pwani sana. Sasa nyinyi mkitubwaga hata mbinguni hamtaingia. Mbinguni hamtaingia. Kwa sababu Mungu amechagua huyu bwana abadilishe sura ya hii nchi, na nina imani wale viongozi ambao wanamshinda umri wanakataa kwamba yeye asikuwe kiongozi. Nasikia wengine wanasema wanataka kuwa marais 2032. Sisi tuna rais wa 2027. Na huyu akishikana na kina Kalonzo Musyoka, nchi inabadilika. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
Asanteni sana rafiki yangu Mwashako kutoka Wundanyi. Bado tuko Ukambani. Jana Lusaka alisema kwa matanga eti Sifuna hana network. Angekuwa hapa leo ajionee network ya Sifuna. Sasa nataka kutoa mwenzetu mbunge kutoka Mavoko anaitwa Patrick Makau toka Mavoko. Anafanya mwaka yake.